Nikimwabudu Bwana, niko na sababu ya kumuabudu. Sababu yangu mimi nimo kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Sababu yangu mimi nimo kwa ajili ya kumtumaini Bwana. Ameniondolea aibu, Mungu amenivika heshima, amenitoa chini, Mungu ameniinua. Nilikuwa sifai, Mungu ameniheshimisha. Nilikuwa nimetupwa, Mungu akanikumbatia. Nilikuwa nimeparara, Mungu amening'arisha. Nilistahili kifo, Mungu amenipa uzima. Niko na sababu ya kumuabudu Bwana. Niko na sababu ya kumtukuza Mungu. Hey, hey, hey. Niko busy on my heart every time nikimwabudu Mungu. Niko na sababu ya kumuabudu. Tena niko busy kwenye church every Sunday nikimwabudu Bwana. Niko na sababu ya kumuabudu. Nini kinakuja mawazoni mwako? Kinakuja uwe. Nini unachofikiria? Nini unachokiwaza? Umepanga kujiua wakati wagonjwa wahitaji uponyaji. Umeikana imani yako. Oh, nini kinakuja mawazoni mwako? Uwe. Nini unachofikiria? Nini unachokiwaza? Umepanga kujiua wakati wagonjwa wahitaji uponyaji. Umeikana imani. Oh, kumbuka tunaishi kwa neema, siyo kwamba tumetenda mema kuliko wale wamekufa na walio wagonjwa. Umepanga kufanya abortion kati matasa wahitaji watoto. Si umshukuru Mungu wewe, Bwana wetu. Unayo sababu, unayo sababu, unayo sababu ya kumuabudu. Niko busy on my heart every time nikimwabudu Mungu. Niko na sababu ya kumuabudu. Tena niko busy kwenye church every Sunday nikimwabudu Bwana. Niko na sababu ya kumuabudu. Kunao walio walemavu hawawezi kutembea, na wewe una viungo vyako. Fikiria kuhusu vipofu, wawezi kutembea mpaka waelekezwe. Fikiria kuhusu wanao ishi mitaani, na wewe una chumba chako. Mtukuze Bwana, unayo sababu ya kumuabudu. Kuna walio Wala si baadaye, kwa sababu sasa hivi tunastahili kumwabudu Bwana katika roho na kweli, sio wakati mwingine. Haijalishi unapitia matatizo gani, haijalishi ni nini imekukumba, haijalishi nini watu wanasema juu yako, lakini ni wakati sasa wa kumwambia Bwana, wewe ni Mungu peke yako na utabaki peke yako maishani mwangu. Ndugu yangu, dada yangu, usichoke kumwabudu Mungu kwa sababu ya matatizo. Shida zipo, shida zinapita. Sisi tupo pia, tutapita tu. Bwana yupo kwa ajili yetu. Tumsifu katika roho na kweli, naye atatuinua. Amen.